Kuna vitu binadamu anatumia kwa hiari ikiwa ni kwa sababu ya kuburudisha mwili wake, lakini unapoona mtu anatumia dawa si kwa sababu nyingine, bali ni kutokana na kinga, maumivu au ugonjwa unaomkabili. Lakini kutokana na baadhi ya watu kutokuwa waaminifu, huweza kuutumia ugonjwa wako kujipatia kipato kwa kutengeneza dawa ambazo hazilengi kukuponya, bali kukuteketeza, huku wao wakiendelea na maisha yao. Hivi sasa watu wamevamia soko la dawa baridi, yaani dawa za binadamu. Wametengeneza dawa feki kutibu magonjwa kama malaria. Mamlaka ya Chakula na Dawa, yani TFDA, imetahadharisha na kuwataka wananchi kuwa makini zaidi wanapoenda kununua dawa popote pale nchini. Sasa Daily News Digital kwa kuthamini afya yako inakuletea maelezo nyeti ambayo unapaswa kujua kabla ya kutumia dawa. Kwa ufupi, jiulize hili swali kwamba dawa imetengenezwa wapi na lini, inaharibika lini na kadhalika. Majibu yake hakika utajua dawa ni bandia ama la. Kwa mujibu wa TFDA, jukumu lake la msingi ni kuhakikisha kuwa afya ya Mtanzania haipati madhara kutokana na matumizi ya chakula na dawa. Mambo ambayo unapaswa kuzingatia unaponunua au kutumia dawa ni kama ifuatavyo. Kwa upande wa dawa halisi, tarehe ya kutengenezwa, tarehe ya mwisho wa matumizi na namba ya toleo zipo katika kasha la ndani, yani primary pack. Na upande wa dawa bandia, tarehe ya kutengenezwa haipo katika kasha la ndani, yani primary pack. Lakini pia kwa upande wa dawa halisi, maandishi ya namba ya usajili yaliyochapishwa kwenye kasha la nje, yani secondary pack, yamepangika vizuri katika kasha. Kwa upande wa dawa bandia, maandishi ya namba ya usajili yaliyochapishwa kwenye kasha la nje, yani secondary pack, hayajapangika vizuri. Na kwa upande wa dawa halisi pia, karatasi ambatanishi ya dawa yani package insert ina nembo ya Holy Cotec katika pande zote mbili za maelezo ya lugha ya Kiingereza na Kifaransa. Kwa upande wa dawa bandia, nembo ya Holy Cotec katika package insert haipo katika upande wa lugha ya Kiingereza. Lakini pia katika upande wa dawa halisi, rangi ya vidonge ni bluu iliyokolea zaidi, wakati katika dawa bandia rangi ya vidonge ni bluu isiyokolea, yani light blue. Lakini pia katika upande wa dawa halisi kasha la ndani yani primary pack linang'aa, wakati katika dawa bandia kasha la ndani yani primary pack limefifia. Lakini pia katika dawa halisi namba ya toleo iliyopo kwenye kasha la ndani inafanana na iliyopo kwenye kasha la nje, wakati katika dawa bandia namba ya toleo iliyopo kwenye kasha la ndani yani toleo namba ni tofauti na iliyopo kwenye kasha la nje yani toleo namba. Hiyo ni kwa ufupi tu kukufahamisha kuhusiana na dawa bandia ambazo hivi sasa zimeteka soko la dawa baridi. Hii ni Daily News Digital, mimi naitwa Brown Jonas. Endelea kwa karibu nasi katika vipindi mbalimbali vinavyohusu masuala ya afya.